إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فكل آيات القرآن والأحاديث في العقيدة لا تخرج عن هذه الأقسام الثلاثة. Jana tulimaliza sherehe ya utangulizi ya al-Allama al-Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahullah katika kuyabainisha na kuyafafanua maneno ya al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi katika muqaddima wa himdi wa utangulizi wake. Halafu tukaingia nukta ya pili ya kuanza matni ya maneno ya al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi aliposema naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillahi inna Allaha wahidun la sharika lah. Tukaanza kuyaeleza maneno haya kwa kuyafafanua kupitia kwa sherehe miongoni mwa sherehe za al-Aqida at-Tahawiyya. Tunaanza na maneno ya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah ta'ala katika sharhi yake ambayo ndiyo sharhi bora miongoni mwa sherehe za matni hii ya Aqidatu at-Tahawiyya. Halafu tukaingia katika kuyaeleza na kuyafafanua maneno haya alioanza nayo al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi kutoka kwa mwanachuoni Abdurrahman bin Nasir al-Barrak, yani namna alivyokuwa yuyaeleza na kuyafafanua neno moja baada ya moja katika maneno haya ambayo alianza nayo al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi aliposema naqulu fi tauhidillahi, akasema ya kwamba hapa yuanza kubainisha kwa tamko la naqul lile ambalo alilokuwa alikusudia. Na aliposema naqul tumesema ya kwamba alikuwa yukusudia nani? Ahlus sunna wal jamaa, sio? Na vile vile tuliposema aliposema naqulu twasema, tukasema asema kwa nini? Bialsinatina, sio? Na aliposema mu'taqidina alikuwa manake twaitakidi kwa nini? Biqulubina, kwa nyoyo zetu. Tukasema ya kwamba Sheikh akasema hapa yani ya kwamba amekusanya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, la Abu Ja'far al-Tahawi al-Hanafi jamaa baina al-iqrar bil-lisani wal-i'tiqad bil-jinan, ambao ndio maana yake ndio usul wa iman inda ahli as-sunna wal-jamaa, ya kwamba al-iman an-nutq bil-lisan, sio, wa'tiqad bil-qalb wal-amalu bil-jawarih. Bas mpaka hapo. Yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Ahsant, jazakallahu khaira.
Na mengine ambayo tuliyazungumza katika darsa ya jana, yani katika darsa ya jana katika kubainisha ya kwamba inna Allaha wahidun la sharika lahu, tukasema ya kwamba wahidun ismun min asma'illah, sio ni jina katika majina ya Allah, yamekuja mara mbili. Tamko la wahidun limekuja ndani ya Qur'an na kuambatanishwa na tamko gani? Al-Qahar, sio? Na mahala pengine yani limekuja bila ya kuambatanishwa na tamko lolote. Naam, asema al-Imam al-Fawzani hafidhahu Allah akiwa katika baada kuyaeleza na kuyafafanua yani jumla hii ya al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi, naqulu fi tauhid Allah mu'taqidina bi tawfiq Allah, ya kwamba hili ambalo tunaloitakidi hatwaitakidi na kuamini yote haya ni kwa taufiki ya nani? Ya Allah, na hidayah ya nani? Ya Allah. Ndiyo aliyotupa sisi taufiki na hidayah, tukaweza kuamini haya kwa moyo wetu na kutamka kwa ulimi wetu na kuyafanya katika nini? Kimatendo. Haya ni katika mambo ambayo muhimu, yani ya kwamba ikhwa al-a'izza, na neno la mwisho ambalo tulilozungumza tulisema ya kwamba tamko la nini? La tauhid limekuja ndani ya Qur'an na limekuja ndani ya nini? Sunna. Tukataja hadithi mbili ya kuthibitisha tamko la tauhid limekuja katika hadithi ya kwanza alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba gani? Muadh bin Jabal. Muadh nani? Bin Jabal, sayyidul ulama. Ikiwa hatumjui Muadh bin Jabal, Muadh bin Jabal ni sayyidu al-ulama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith ambayo al-Imam al-Albani alisahihisha katika silsila al-ahadith as-sahiha, asema ya kwamba innal ulamaa idha hadaru rabbahum kana Muadh baina aydihim ratwatan bihajar. Asema ya kwamba innal ulama, hakika ya wanazuoni, idha hadaru rabbahum, siku ya kiyama watakapokuja mbele ya Mola wao, kana Muadh baina aydihim, Muadh ndiyo atakuwa mbele yao, wote watakuwa nyuma, Muadh ndiyo atakayewaongoza. Ritwatan bihajar, upeo wa jiwe, yani atakuwa mbele yao kuonesha kwamba yeye ndio atakayewaongoza lile jopo la wanazuoni siku ya nini? Ya kiyama, sio? Na alipoulizwa katika masala yale, alikuwa katika dua yake ambayo aliomba, Allahumma innaka ta'lam annani lam akun uhibbu albaqa'a fi ad-dunya la likaryi al-anhari wala lighars al-ashjari ولكن كنت أحب البقاء في الدنيا لمكابدة الليل الطويل ولظمأ الهواجر في الحر الشديد ولمزاحمة العلماء عند حلق الذكر. هيا maneno ameyasema al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala, yani amwambia Mola wake, Allahumma innaka ta'lam, wewe wajua, anni lam akun uhibbu al-baqa'a fi dunya, mimi nilikuwa sipendi kubakia duniani, yani maana kwa sababu ya kuvuna na mambo ya ulimwengu. Mimi kilichofanya mimi nipende dunia mambo matatu: qiyamul layl, siyamun nahar, muzahamatul ulama, yani kushindana na maulama katika hilaq dhikri. Huyu ndio nani? Muadh bin Jabal, a'lamukum bil halali wal haram. Naam. Na hadithi ya pili ni hadithi ambayo ilikuja yani kutaja neno la tauhidi katika sunna, ni hadith aliyopokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdullah, hadithi ambayo ilikusanya ibada ya hija. Fa ahalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bitawhid, likaja tamko la tauhid. Mtume alipokuwa tayari alianza kutiania na kuhirimia kwa tamko la tauhid. Baada ya kutiania moyoni akaanza ibada ya hija kwa tamko la nini? La tauhid. Tamko gani ambalo laanzia katika tauhid? Talbiya, labbaik allahumma labbaik. Almuhim, mahallu shahid ni kwamba tamko la tauhid limethubutu ndani ya Qur'an na tamko la tauhid limethubutu ndani ya nini? Ndani ya sunna. Asema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, fa kullu ayatul Qur'an, aya zote za Qur'an, wal ahadith na ahadith, Fil aqida, zilizokuja katika masala ya aqida, la takhruj an hadhihi al-aqsam al-thalatha, hazitoki katika vigawanyo hivi vitatu vya tauhid. Al-awwal, kigawanyo cha kwanza, tauhid ar-rububiyya, ni tauhid ar-rububiyya, wa huwa tauhid Allah, nani kumpwekesha Allah, wa ifraduhu bi af'alihi, na kumpwekesha kwa matendo yake, yani haya ambayo aliyafanya yote anyafanya peke yake pasi na msaada wa mtu. Kal khalqi, kama kuumba, alaumba ni peke yake, hakuna ambaye alioshirikiana naye. Tokea mwanadamu huyu asili yake yuko kwenye mgongo wa mamake, yuko kwenye manake mgongo wa babake, anambeba, hajaingia katika nani, katika uzao wa mamake. Allah alikuwa ashajua, na alipoingia Allah akamuumba akamtengeneza, na wakati alopanga kwamba atatoka akamtoa akamleta ulimwenguni. Daktari atamwandikia mwanamke, wewe utazaa tarehe 7, lakini ajuae nani? Ajuae nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba huyu bidhabt atatazaa lini, pengine tarehe izidi au tarehe manake isifike au yashazaa. Pale anapotoka ni ajabu, yani ya kwamba atoka mahali ambapo mwanadamu atasawwar, lakini ni wepesi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Warizqi, na rizqi yeye peke yake, yeye ndio anayetoa riziki. Mwanadamu asibabaike halafu ya kwamba akaona kuna mtu mwingine ambaye ataweza kuitukua nini riziki yake au ataizuia. La, wa fis samai rizqukum wama tu'adun fa rabbis samai wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Sio wa fis samai rizqukum, riziki zetu zote ziko mbinguni. Riziki zile namna zitakavyokuwa na kupanuka Allah ashakuandikia, ikiwa ni limit ashakuwekea wewe fulani, riziki yako itakwenda mpaka mahali kadhaa, na ikifika hapa yani itaanza kupungua. Yote ya nani? Na ndiyo moja katika salafu salih akasema, lamma aiqantu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi itma'anna qalbi. Lamma aiqantu, mimi nilipokuwa na yaqini kabisa, na ndiyo mu'min atakaawe, anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi, ya kwamba ile riziki yangu ambayo Allah aloniandikia, nilipokuwa na uhakika kwamba mwingine hawezi kuitukua, itma'anna qalbi, moyo wangu ilitulia kabisa, hawezi. Ikiwa ile kazi Allah anjaalia ni yako wewe, ni yako wewe, sote tukasema ya kwamba huipati, wallahi haili isipokuwa kwa Allah. Hii ndio yaqini ambayo ataka awe nayo ndani ya nani? Tauhidur rububiyya. Hata wake zetu ndani ya nyumba waambiwe tauhidu ar-rububiyya. Akikuletea story nyingi za harusi, mwambie leo ngoja, leo tutasoma tauhidu ar-rububiyya, mfundishe ya kwamba Allah huwa al-khaliq, Allah huwa ar-raziq, Allah huwa alladhi yuhyi, Allah huwa alladhi yumit, Allah huwa alladhi yudabbiru al-kauna, falaysa hunaka rabbun siwahu subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maneno ambayo aliyasema nani? Al-Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah. Jana tuliposoma kipande hiki tulitoa aya katika Qur'an, iko katika sura gani na ni aya gani ya tauhid ar-rububiyya? Nilisoma aya mimi Isa hafidhaka Allah. Naam, suratu la min listadillina aya suratu Yunus, ama sio? Allah aliposema qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله قل أفلا تتقون. القسم الثاني، kigawanyo cha pili, tauhidul uluhiyya, ni tauhidul uluhiyya au tauhidul ibada, yani kuonyesha Sheikh amefanua yani ya kwamba aya zote zilizo ndani ya Qur'an, yani kuhusu masala ya aqida, hazitoki katika daira ya vigawanyo hivi vingapi? Vitatu. Tauhidul uluhiyya au tauhidul ibada, lianna al-uluhiyya, kwa sababu tauhid ya uluhiyya, uluhiyya Kiswahili maana yake ni uola, maana yake ni uola. Maanaha, maana yake ibadatullahi azza wa jalla, ni kumwabudu Allah. Sheikh yasema bimahabbatihi, kwa kumpenda, wa khawfihi, na kumcha, Wa rajaihi, na kuwa na matarajio kumtarajia yeye, wa taati amrihi, na kutii amri zake, wa tarki ma naha anhu, na kuacha yale ambayo aliyokataza. Fahuwa ifradu Allah ta'ala, tauhid al-uluhiyya, ifradu Allah ta'ala ni kumpekesha Allah bi af'ali al-ibad, kwa yale matendo ya waja, allati ambayo shara'aha lahum, aliyowafaradhishia. Hii ndio.